Kwingineko ni kwamba mafunzo ya kikosi cha tatu cha maafisa wa polisi wa Kenya waliopelekwa kulinda usalama nchini Haiti yameanza, huku kikosi hicho kikijaribu kuimarisha na kujiimarisha kushughulikia na changamoto za usalama nchini humo inavyopaswa.
Mkurugenzi wa mafunzo wa kikosi cha kimataifa cha usalama Charles Otieno anasema mafunzo hayo ni muhimu kabla maafisa hao hawajaanza kutekeleza majukumu yao.
Mafunzo ya kikosi cha tatu cha maafisa wa polisi wa Kenya waliopelekwa nchini Haiti yameanza katika mji mkuu wa Port-au-Prince. Mkurugenzi wa mafunzo katika kikosi cha kimataifa cha usalama Charles Otieno anasema mafunzo hayo yataimarisha kujiandaa kwao katika kukabiliana na changamoto za usalama nchini humo.
Back at home we majorly deal with banditry and terrorism. But when we come to this Caribbean area, it has a major challenge of threats of gangs. So you must bring them to the dynamics of the local security challenges.
Mafunzo hayo yananuiwa kuwapa maafisa hao wa polisi ujuzi hitajika, ikiwemo jinsi ya matumizi ya silaha, matumizi mwafaka ya vifaa, huduma kwa majeruhi wa vita, huduma ya kwanza katika kutumia vifaa vya HFX na mbinu za uchunguzi zinazotumia vifaa kama vile droni na miwani ya kuona usiku kushughulikia hali ngumu ya usalama.
We have pre-deployment curriculum, that is, they're being taken through before they join, and we have in-mission curriculum. In-mission curriculum, like the team that came from Kenya, as we are talking right now, they've been taken through the human rights issues. They've been trained by the ICRC. They are going to be trained on issue about weapon handling. They are going to be trained on driving. They are going to be trained on other things.
Tathmini za baada ya mafunzo hufanywa ili kuasisi ufanisi wa mafunzo na kuhakikisha kwamba wanaafiki malengo tarajiwa.
We'll be taking through all our officers through all newly acquired firearms so that they may be able to discharge their duties accordingly.
Tathmini hiyo, kulingana na maafisa, huwezesha kikosi cha kimataifa cha usalama kuboresha mbinu yake ya mafunzo na kudumisha viwango vya juu vya utayari na utaalamu miongoni mwa wafanyikazi wake.
Right now I've been doing some orientation and also training on TCCC, and it has been good. So we've been catching up and being told what to expect, and we are looking forward to it and very much excited for what lies ahead.